Ni mamissionaries pamoja na explorers. Mamishonari ndio wale waliokuja kusambaza dini, waliokuja kutusoft mioyo yetu, na ma explorers ndio wale waliokuja kutuletea mazao, biashara na vitu vingine. Hawa walikuja kutuandaa kisaikolojia, kimioyoni, ili iwe rahisi kwa mataifa yao kuja kututawala kabla ya makoloni kuja. Kwa hiyo walitumwa hawa kwanza kuja kutuandaa kabla mataifa yao hayaja kututawala, sawa? Na hapa tuna huyu Hans Meyer, yule mtu niliwaambia alifanya collection nyingi zinazohusiana na utamaduni wa Kiafrika, hiyo mwaka 1913, sawa? Na pia huyu ndo alitoa donation as I tell you there downstairs, si ndio mnakumbuka? Lakini pia huyu ni alikuwa mwanajiografia, alipanda mlima Kilimanjaro mara tatu akisindikizwa na Oscar Baumann yule kule mwanzoni, sawa? Na hapa tunaona picha ya Stanley, huyu ndio yule aliyekuja kumtafuta Dr. Livingstone na wakakutana pale Kigoma Ujiji kwenye ule mnara, sawa? Na hapa hii ni picha ya kanisa la Wajerumani lililokopo huko Kagera, wamishonari wa Kijerumani lililokopo huko Kagera enzi za ukoloni wao, ndio walikuwa wanatumia, walijenga na wakawa wanatumia kanisa hilo. Lakini hapa tunaona picha ya Chifu Kususura akiwa na watoto wake pamoja na afisa wa Kijerumani. Na hapa tuna vitu ambavyo vilichimbuliwa Kunduchi Beach, Dar es Salaam kwenye karne ya 19 pamoja na 18. Ni vitu vya Kiarabu pamoja na hii bakuli ya Kichina vilichimbuliwa katika eneo hilo, na huu ni ushahidi kwamba kwenye karne za nyuma wafanyabiashara wa Kiarabu pamoja na wa Kichina walikuwa kwenye maeneo hayo, sawa? Hili ni kufuli pamoja na funguo yake. Huu ni mkebe wa kuhifadhia miwani. Hii ni sahani, lakini hii pia ni bakuli. Na hapa tuna ngao ya Kingoni wanaotumia mafaita, wapambanaji wale wa Kingoni katika kupambana. Kuanzia hapa na kuendelea ni ujio wa Wajerumani, na hii ndio logo waliokuwa wanatumia enzi za utawala wao au ukoloni wao, walikuwa wanatumia logo hii ambayo bado mpaka sasa wanaitumia kwenye bendera yao ukoloni wao hapa Tanganyika. Tulianza kutawaliwa na Wajerumani kabla ya Waingereza, sawa? Kwa hiyo hii ndio logo walikuwa wanatumia, na logo hii mpaka leo bado wanatumia kwenye bendera yao ambayo ndio ile pale ni bendera ya Wajerumani. Sasa hapa tuna usukani wa meli ya Wajerumani ambayo ilitengenezwa mwaka 1914 na Wajerumani na ikawa inatumika kuvushia abiria katika ziwa Tanganyika. Miaka hiyo ilikuwa inavusha abiria.
Ndio wenyewe usukani au ulikuwa muundo huo?
Usukani ni wenyewe.
Ndio wenyewe.
Lakini meli hii ilikuwa inaitwa Goldstone mara ya kwanza, na mara ya mwisho ikaja ikaitwa SS Liemba. We are talking about this, sio hii, ni hiyo usukani tu.
Huu usukani huu tu.
Na huyu ni Mtemi Mirambo, mtawala wa Wanyamwezi. Na hapa ni kwa mara ya kwanza wanafungua maonesho, wanafanya ufumbuzi wa maonyesho ya kilimo Dar es Salaam, sawa, mwaka 1904. Na hapa kwa mara ya kwanza Wajerumani wanaanza kutoa darasa sasa kwa Afrika, maana hatulikopo hatujiwezi. Na kuanzia hapo kuendelea ni baada ya ujio wa Wajerumani, Waafrika walireact tofauti, walipokea yale makoloni yao tofauti. Kuna wengine wali collaborate, najua mnajua collaboration na resistance, lakini kuna wengine wali resist. Nyie wadogo wadogo mtakuwa mjui, kwa hiyo ngoja niwaelezee vizuri. Collaboration ni vile kuungana na watu, yaani mnafanya, mnakubaliana, mnaungana. Sasa kuna viongozi wa Kiafrika wengine wali collaborate, yaani waliungana nao kwa kuwa walikuwa hawajui wanachosaini ni nini, walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo waliletewa mikataba ya uongo, wakadanganywa, tuungane, tutawasaidia, tutawafanyia hivi, tutawafanyia hivi, wakaamini. Na walikuwa vile walikuwa hawajui kusoma na kuandika, wakajikuta wamesaini fake contract ambazo ndo zile tunaziita boga threat, si ndio? Boga threat, zile mikataba ya uongo. Mfano mzuri ni huyu Mbwela, mtawala wa Wazigua, alisainishwa mkataba wa uongo pamoja na Karl Peters. Karl Peters alimsainisha huyu Mbwela mkataba wa uongo, alimdanganya sana. Mwisho wa siku akajikuta amesaini ule mkataba na kujikuta yupo chini ya utawala wa Wajerumani. Lakini pia kuna walio resist, waliokuwa wanajielewa walikataa utawala wa Wajerumani baada ya kugundua hilo walikataa.
Resistance zilikuwa nyingi, lakini kubwa ni mbili ambazo ni Hehe Resistance ya watu wa Iringa pamoja na Majimaji Resistance ambayo ni ya watu wa Songea. Hehe Resistance ni ya watu wa Iringa ambayo ilikuwa chini ya Chifu Mkwawa kwenye karne ya 19. Wajerumani baada ya kuja na kutaka kuleta utawala wao katika maeneo hayo, Wahehe walikataa kabisa, hivyo walipigana, walipambana. Kiongozi wao huyu Mkwawa baada ya kuona ameshindwa, hawezi kuendelea na mapambano, aliamua kwenda kujificha sehemu na kujipiga risasi. Lakini Wajerumani hawakuishia hapo, walimtafuta hadi wakapata mwili wake, na walipopata walimkata kichwa chake na kuondoka nacho, maana aliwatia sana hasara, sawa? Akaondoka na kile kichwa chake, lakini walisharudishaga fuvu lake na lipo kwenye makumbusho ya huyu Mkwawa, fuvu la kichwa cha Mkwawa lipo, sawa? Lakini pia tuna resistance hiyo nyingine kubwa ambayo ni Majimaji Resistance, ni ya watu wa Songea, na hao ndio mashujaa waliobaki kwenye resistance hiyo, vita hiyo. Na hili ni boksi ambalo lilikuwa linatumika kukusanyia kodi mbalimbali, kwa mfano head tax, kodi ya kichwa, kodi ya matiti na kodi ya familia, ambayo kodi ya kichwa ilikuja kubadilishwa kutoka kwenye kodi ya kichwa hadi kwenye kodi ya nini? Ya familia. Yaani wewe ukizaliwa na kichwa chako tu lazima ulipe kodi, labda uzaliwe kuna kichwa, sawa? Ukizaliwa una kichwa ulipi, lakini ukizaliwa na kichwa chako hichi unalipa kodi. Kwa hiyo hicho kitu Waafrika walikipinga sana, walipambana. Wajerumani walipokuja kuona hali ngumu, ilibidi waibadilishe kodi hiyo kutoka kwenye kodi ya kichwa kuja kwenye kodi ya familia. Baada ya kulipa kichwa kimoja kimoja, mnalipia familia nzima, na hiyo ikaleta uafadhali, sawa?
Na matiti.
Eh? Ya matiti, msichana akishakuwa akishaanza kuota matiti analipa kodi. Haya. Na huyu ni Richard Handoff, mtu ambaye alitambulisha zao la katani Tanganyika. Tulikuwa tuna mazao mengine mengi au tulikuwa tunafanya vilimo vya mazao mengine mengi, lakini katani hatukuwa nayo. Kwa hiyo huyu ndo alikuja kututambulisha hilo zao. Resistance ndogo ndogo ilikuwa kama hii ya Wamwera. Huyu ni Selemani Mamba, sultani wa Wamwera, na yeye aliresist utawala wa Wajerumani hapa Tanganyika. Baada ya kuresist walimchukua na walimtesa sana, na yeye hakuwa na nguvu, yeye na wenzie hawakuwa na nguvu ya kupambana na Wajerumani. Kwa hiyo walimchukua, walimtesa sana, na mwisho wa siku ambayo ndio hii siku walikuwa wanaenda kumnyonga. Sawa? Kwa hiyo aliishia kunyongwa tu. Na enzi za utawala ni ukoloni wa Wajerumani hapa Tanganyika, hivi ndivyo jinsi walivyokuwa wanajenga mitaa. Na hii ni Ocean Road Hospital ambayo ilijengwa tangu enzi za ukoloni wa Wajerumani, ambao ndio makoloni ya kwanza hapa Tanganyika. Waliijenga na mpaka leo ipo na ni nzuri hivi hivi, ipo hapa Posta karibu na jengo hili la makumbusho ya taifa. Sawa. Na hii ni ramani ya Dar es Salaam ambayo ilikuwepo ilichorwa kwenye karne kwenye mwaka 1911. Kwa hiyo kwenye mwaka huu 1911 hivi ndivyo Dar es Salaam ilivyokuwa. Ukiangalia hapa haikuwa kubwa sana, ilikuwa ndogo, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Na hizi okay. Na hizi ni pesa ambazo zilikuwa zinatumiwa na Wajerumani pamoja na Waingereza enzi za utawala wao au makoloni yao hapa Afrika au Tanganyika, maana walitawala hapa Tanganyika, na kipindi hicho wanatawala hapa Tanganyika ndio pesa hizi walikuwa wanatumia. Hizi zilikuwa zinatumiwa na British, hizi zilikuwa zinatumiwa na Wajerumani. Msishangae kuna nani, kuna hizi rupii pia walikuwa wanatumia. Na hizi sio medali, ni pesa pia, sawa? Ni Mwarabu anaitwa Suleimani bin Nasri, alikuwa liwali. Ukisikia liwali maana yake mkuu wa mkoa. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1910. Na hapa ni picha ambazo zinaonyesha wanajeshi wa Kiafrika wakijiandaa kwa ajili ya vita ya kwanza ya dunia, wakipewa mafunzo. Ile ambayo vita hiyo ilianza mwaka 1914 ikaisha mwaka 1918. Na lile sanamu la posta mnaloliona kwenye ma TV au mkipita pale mnaliona, lile sanamu halijawekwa kama urembo, limewekwa kwa ajili ya kumbukumbu ya askari wote wa Afrika waliopoteza maisha kwenye vita ya kwanza ya dunia. Na askari hawa, kama ulikuwa Tanganyika, ina maana ulikuwa unapigana au unapambana ukiwapambania, ukiwa kama unatoa msaada kwa nani? Kwa Wajerumani. Maana kipindi hicho tulikuwa tunatawaliwa na Wajerumani, na wenzetu huko Kenya na Uganda walikuwa wanatawaliwa na nani? Na wanani? Amjui? Haya. Na baada ya ujio wa Wajerumani pia wao walijikuta wana uhaba wa chakula. Kwa hiyo ilibidi wale wa viongozi ambao walicollaborate wasimamiwe na maafisa wa Kijerumani kuwalazimisha watu wao kusaga vyakula kwa kutumia mawe.
Vyakula hivyo vilikuwa ni kwa ajili ya Wajerumani, wanasaga wao afu wanaenda kula Wajerumani. Lakini pia hapa tuna hichi kioo, ni kioo ambacho kilikuwa ni cha meli ya Kijerumani ambayo ilizamishwa na Waingereza kwenye vita ya kwanza ya dunia, na ni katikati mwa vita hiyo mwaka 1916. Kumbukeni vita ilienda hadi 18, sawa? Kwa hiyo hii meli ilizamishwa 16 ambayo ni katikati mwa vita hiyo. Na huyu ni Colonel von Lettow-Vorbeck aliyekuwa kamanda mkuu wa majeshi ya Wajerumani kipindi cha vita ya kwanza ya dunia. Na hivi ni vitu vyake, kuna keko, gunpowder, belt na hii silaha yake. Kuanzia hapa ni ujio wa Waingereza, sawa? Ni ujio wa Waingereza, na hapa ni kuwasili kwa Bwana Donald Charles Cameron ambaye alikuwa gavana wa pili muhimu katika kwa Waingereza, sawa? Kwa Waingereza, Donald Charles Cameron ambaye ndo huyo hapa, na nani ile ndo ilikuwa baraza la watendaji la Tanganyika enzi za utawala wa Waingereza. Baada ya vita ya kwanza ya dunia kuisha, Waingereza waliweza kuwapindua Wajerumani na kuitawala au kuimiliki wao Tanganyika, sawa? Kwa hiyo baada ya vita ya kwanza tu kuisha ya dunia, Waingereza ndio wakaanza kututawala sisi, Wajerumani wakawa wameshashindwa na kuondoka. Tukawa tunatawaliwa tena na nani? Na Waingereza. Hapa ni picha ambayo inaonyesha afisa wa Kijerumani akiwa juu ya mbuyu ya nani mbuyu pamoja na hawa wa Afrika wakitengeneza dawa inaitwa quinini kwa ajili ya malaria. Sawa? Ya malaria. Kwa hiyo na wenyewe walipokuja walijikuta wana uhitaji na dawa za asili, walikuwa wanahitaji pia dawa za asili. Na hawa ni four important governors wa Uingereza, ni magavana muhimu katika huko nchi ya Uingereza. Walikuwa magavana wengi, lakini hawa ni muhimu kwa sababu waliweka historia. Kuna historia wameziacha na wamezitengeneza, sawa? Huyu ni Bayat Donald Charles Cameron, huyu anaitwa Sir Harold McMichael, mtu ambaye amehusika na ujenzi wa makumbusho ya nini ya taifa, ambao jengo la kwanza ndo lile, sawa, ambalo ni hapa historia kule chini ya hapo mnakumbuka. Na huyu ni Sir Richard Turnbull, gavana wa mwisho wa makoloni ya nini ya Waingereza hapa Tanganyika. Huyu ndo alikuwa wa mwisho. Alivyoondoka huyu, ina maana tulikuwa tayari tushapata nini uhuru. Na hapa ndipo siku rasmi Harold McMichael alikuwa anafungua makumbusho mwaka 1940. Ile jengo mmeliona pale chini ndio hili, na huyu ndo McMichael mwenyewe ambaye ndo huyu hapa.
Mwaka gani?
1940 alifungua.